Juzi ilitoka tuzo ya kocha bora wa mwezi, meneja bora wa uwanja wa mwezi, lakini pia mchezaji bora. Tuzo ya mchezaji bora imeenda kwa Mayele, kocha bora ameenda kwa Juma Ramadhani Mgunda. Watu wanauliza Mgunda amepewa tuzo ya kocha bora, amefanya nini? Watu wengi wanasema ni tuzo ya Kally Ongala. Una lolote ama na wewe unaungana na walotoa tuzo kwa kumpa Juma Ramadhani Mgunda?
Mimi siungani nao. Juma Mgunda kama wamemzawadia tu, lakini haikuwa ni haki yake kupata ile tunzo. Tunzo ile ilikuwa iende kwa Kally Ongala kwa sababu ile amecheza mechi 8 kama sikosei bila kupoteza. Lakini nashangaa tunzo hii imekuja amepewa Juma Mgunda. Mimi nafikiri wamemzawadia tu, lakini ilikuwa sio ya kwake. Ndio kama wenzangu waliopita nakwambia kama wamemdhulumu yule. Kwa hiyo ilikuwa sio haki yake. Kwa sababu bado hata yeye sio kocha mkuu katika klabu ya Simba. Alivyo yule Kally Ongala kuwa ni kocha msaidizi pale amekaimu, ndivyo alivyokaimu Juma Mgunda. Wote wanakaimu tu. Sasa hivyo vigezo wanavyozungumza kwamba sijui huyu amepewa kwa sababu ya vyeti, vyeti vyenyewe hivyo kaja wamekuja kuviforce, lakini bado yeye sio kocha mkuu wa Simba. Ni msaidizi. Kwa hiyo ile wamemzawadia tu. Kwa hiyo mimi naona kama sio haki.
Lakini tunaona kwa sasa kocha msaidizi ni Juma Mgosi, yeye ni kocha mkuu.
Wapi pametangazwa kuwa ni kocha mkuu?
Hatukiona kwenye benchi lao pale.
Sawa, umeona kwenye benchi wapi official pameambiwa Juma Mgunda ni kocha mkuu wa Simba? Sehemu gani? Sisi hatujaona. Hata wakati anatambulishwa pale alitambulishwa kama ni kocha msaidizi. Tena wamesema wamemchukua kwa wamemwazima kwa mkopo sijui. Ndivyo walivyozungumza viongozi wao akiwepo mpaka msemaji Ahmed alizungumza hivyo. Sasa wapi hapo alisema ni kocha mkuu? Yule sio kocha mkuu. Yule ni kocha msaidizi na bado anaendelea kumtafuta kocha mkuu pale. Yeah.
Kwa hiyo wabadilishe kauli yao.
Waibadilishe. Pale hakuna sehemu yote. Wewe hebu niambie, hata tukugo hapa tutafute sehemu yote. Tuangalie ni wapi ameambiwa kocha Juma Mgunda amepewa hata mkataba hana yule. Hana mkataba. Kocha Mgunda yule pale pale kama daiwaka tu kachukuliwa pale daiwaka apige daiwaka pale basi, lakini mkataba yenyewe hana. Kwa hiyo kauli wanatakiwa waifute ya kusema ni kocha mkuu pale, yule ni kocha msaidizi. Wanaendelea kumtafuta kocha mkuu. Na hata juzi juzi hapa baada ya kufungwa kupoteza mechi kadhaa hivi wakasema tuko mbioni kumtafuta kocha.
Sawa. Wana bilioni 26 ya mdhamini, ndio timu pekee Tanzania kupata mkataba wa udhamini mnono kuliko timu yoyote. Wanamshusha Manzoki kutokea China mpaka Simba Sports. Unaamini hilo deal litakamilika kwenye usajili wa dirisha dogo?
Sasa kama ulishindwa kumsajili katika dirisha kubwa na pesa ilikuwa inatakiwa ni hela ndogo tu, milioni 400 sijui milioni 200, wameshindwa. Mtu keshaenda China, mtaweza kumrudisha hapa? Itakuwa ni kazi ngumu sana. Hizi ni uongo uongo tu, watu wanadanganyana na watu wanajificha katika kivuli, lakini hakuna hicho kitu. Simba kwanza hiyo hela hawana.
Bilioni 26
hawana. Hiyo ni maneno tu. Kwa sababu huwezi wewe mchezaji anatakiwa milioni 400 unashindwa kumpa akaja akaichezea akaitumikia Simba. Mpaka mchezaji anaondoka. Mnamsubiri amalize mkataba. Sasa unasema una hela. Hela hawana. Kwa hiyo ni wanazungumza tu Manzoki wamemshindwa Adebayo yule alimtaka yule. Lakini wamemshindwa mpaka ameondoka. Hata Aziz Ki walimtaka. Lakini walimshindwa kwa sababu hawana hela. Ni Yanga pekee ndio inaweza kusajili hao wachezaji. Inamtaka yote Yanga inaweza kumsajili.
Sio mdomo unaweza tukashangaa tukamwona hapa Manzoki.
Hapana, mimi nakwambia ukweli. Sasa kama mlimshindwa dirisha lile kubwa utaweza dogo?
Hapo timing.
Timing ya nini? Timing ya nini? Mimi nakwambia haiwezekani. Wao watafute ndio akina Habibu Kyombo sijui nani sijui Kapama ndio watabaki nao. Lakini kwa wao wengine waachie watu wenye hela zao bwana. Waachie watu wenye hela zao.
Watu walisema Aziz Ki hawezi kuja Yanga akaja. Na nyinyi mnasema Manzoki hawezi kuja Simba akija sitakuwa balaa.
Sasa usifananishe Simba na Yanga. Yule engineer ni mtu mwingine. Sababu yule ongei kwa mdomo, yule anamfuata mchezaji mwenyewe moja kwa moja. Anaenda anazungumza naye. Sasa unazungumza kwa mdomo tu. Wao ndio walikuwa wanasema Yanga hawezi kumleta Aziz Ki. Lakini Aziz Ki kaja na amemuona. Na kaonyesha. Wewe si umeona bwana ile fauli. Kwa hiyo utasemaje hatuwezi? Tumemsajili Aziz Ki kwa sababu pesa tunayo. Lakini ni tofauti na wale bwana, wao wabaki tu na slogan yao ya kusema kuwa hatuwezi. Kuna slogan yao walianzisha ile. Nini?
Unstoppable.
Unstoppable. Sasa ipo.
Sio wazulike washikike wakamati.
Ipo na kuuliza wewe mwandishi ipo.
Hivyo sio wanatumia unstoppable.
Sasa wao wanaitumia anazuilika azuiliki.
Simuona Coast kapigwa tatu bwana kwa kwanza.
Coast tawi lao yule bwana. Mgunda mpaka asiwa anasema kabisa nawashukuru wachezaji wangu. Ile tawi lao amekwenda pale amefanya mambo yao, basi mchezo umeisha. Wewe angalia hata mechi aliyocheza na Ruvu ile.
Kilichokuwa kimetokea pale, mchezo unaisha, mpira unaisha, anatoka yule kocha nani huyu Charles Moses Mkwasa. Anakwenda anashangilia na mashabiki, anapeana mikono kupongezwa. Kwa hiyo ni mipango mipango tu. Wao wanatuambia sisi tunanunua, si hatununui. Si ni uwezo na mpira, mchezo wa mpira uchezi chumbani. Unachezwa hadharani unaonekana.
Wao hawajasema kwamba nyinyi mnanunua, nyinyi ndio mmesema ushindi wa Tigo Pesa nyinyi wenyewe.
Si hatujasema ushindi. Wanazungumza kuwa mnanunua, haiwezekani. Watu wanafungwa kiuwezo kwa sababu hata mechi ya juzi ya Namungo tumeshinda kiuwezo. Wao wanakuja anamlaumu yule golikipa. Huwezi kumlaumu golikipa.
Hii maana
Na mpira ni mchezo wa makosa. Unapofanya makosa unaadhibiwa. Ndio mchezo wa mpira ulivyo. Football iko hivyo. Unapofanya makosa ndio unapoadhibiwa. Yule kafanya makosa kaadhibiwa. Yanga ni sasa wewe unbeaten 49. Ina maana yote michezo hiyo Yanga kanunua. Na kuuliza mwandishi, inawezekana?
Mimi sijui.
Sasa kama hujui, kama sisi tunanunua, Simba ni wamoja wapo tumenunua kwao. Kama tumenunua timu zote hizo hizo unbeaten, Simba ni moja wapo wametuchangia unbeaten. Maana hajatufunga. Kuna pointi zao katika unbeaten wametuchangia pale kutufunga sisi. Sisi hatununui, tunacheza kwa uwezo. Tuna wachezaji wa viwango. Wachezaji wa viwango wamejaa pale. Sasa hivi unaweza ukacheza hata usio na stress. Mchezaji aliyokuwa ndani wanatamani wenyewe Simba kuwa asitolewe, abaki yule yule, labda asinge, kwa sababu anaingia ni balaa. Kwa hiyo sisi hata ikikosekana huyu si hatumizi kichwa. Mechi ngapi amekosekana nani Faisal? Tunashinda. Amekosekana Aziz Ki, tunashinda. Utakayemuingiza kama alikuwepo ndio yule yule. Kwa hiyo sisi bwana hakuna kutufananisha nao.
Lakini jezi nyeusi zinachangia.
Kuchangia nini? Ile ni jezi yetu.
Wanasema.
Ile ni jezi yetu. Jezi ile ni ya kwetu, zote ni za kwetu. Kwa hiyo Ile nyeusi.
Nayo moja lakini. Maana ndio hatuoni jezi nyingine, mnayo moja anasema.
Sipo, si hata juzi tumecheza na Mungu tumevaa nyeusi. Tumevaa nyeusi. Tulivyocheza na nani na Ihefu.
Nyeusi.
Sio nyeusi.
Njano.
Kwa hiyo tunazo nyingi. Sisi tunachagua tu tumvalie mtu ipi, na kama unavyojua mtu akiwa jeuri tunamvalia ile. Ukishakuwa tu jeuri tunakuvalia ile.
Kwa hata kesho kutwa mnapoona na kombe la FA mnavaa nyeusi.
Sasa FA unaangalia unacheza na nani? Sisi tunazungumzia ligi. Na hii ligi si kwamba sisi tukicheza na timu tunacheza na Namungo au na Azam peke yake. Kuna timu, baadhi ya timu zinaungana pale tunacheza nazo. Hata ile tu unbeaten tulivyofungwa na Ihefu, huo ni Tanzania yote, waandishi wa habari wote, masio wote wameungana wanaizungumzia Yanga.
Sema iliko sio inawakera kila muda mnasimama mnapiga makofi nini sio?
Ile kupiga makofi ni kupongeza. Unajua hata kama mna mtoto wako yeye anasoma, Amefanya vizuri, lazima umpongeze, umpigie makofi. Kaja amefaulu, anakuonyesha mitihani yake ameenda vizuri. Kwa nini wewe ushindwe kufurahi? Na kwa nini usimpongeze? Kwa hiyo sisi tunapongeza benchi la ufundi pamoja na wachezaji wetu, nawapongeza. Kwa hiyo kupiga makofi sio dhambi. Nimewapongeza. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako na wadau wa soka hususa wa Young Africans.
Sisi tunasema tuendelee kushikamana. Tusikilize maneno mengi. Unajua viongozi wetu ni viongozi vijana ambao tumewachagua pale. Lakini ile biashara ya kuzungumza sijui huyu timu, hakuna timu ambayo haifungwi duniani. Timu yote inaweza kufungwa. Ili itokea tumepoteza mchezo, basi tukae pamoja, tukae chini, tuangalie tumeteleza wapi, lakini tusionyeshane vidole. Kaanza kumnyoshea huyu kocha hafai, sijui kiongozi huyu hafai. Hiyo sio. Tuwe wamoja, tuisupport timu yetu. Ndio hivyo tutafanya vizuri.
Tuwe wamoja, tusupport timu yetu, ndio hivyo itafanya vizuri. Amemaliza Sheshe, shabiki na mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans, wazee wa unbeaten. Sasa hivi wapo juu pale, wanaongoza ligi kwa tofauti ya alama 4 dhidi ya mtu kutokea nafasi ya tatu, lakini ni alama 2 kutokea Azam, Alama 3 kutoka Azam.
Tatu.
Manake hiyo ni vita ya kumtafuta bingwa wa ligi kuu. Tunafahamu leo Azam atakuwa dimbani kuvaana na timu ya Mawenzi Malimao, alafu Young Africans wao kesho kutwa ndio watashuka dimbani, na mtani pia kesho kutwa naye atakuwa na kibarua pale pale Benjamin Mkapa. Hii ni Jembe Sport, sisi tunazungumza michezo. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine. Niseme asante kwa kutuchagua sisi kwa sehemu ya familia yako.